Basi ndugu zangu, tumeimba kwa furaha kubwa, kielelezo ya kile ambacho kiko mioyoni mwetu, na hasa katika hali ya kusubiri siku hii ya leo itufikie. Na katika Zaburi basi tumesema kwamba tangazeni kila siku habari njema kwamba ametuokoa, yatangazieni mataifa utukufu wake na matendo yake makuu kwa watu wote. Na bila shaka furaha tulionayo ni kwa sababu hilo limekamilika, na limekamilika katika kile ambacho Baba Malandu alikuwa akisema mwanzoni kwamba tuko katika hali ya kumalizia mwenye heri na tunaingia sasa hali ya kukamilisha utakatifu wa mwenye heri Joseph Allamano. Kwa hiyo inaonekana kama mchezo wa maneno, lakini si hivyo, bali ni undani na umuhimu wa kile ambacho tunakisherekea siku hii ya leo. Somo la kwanza tunaona nabii anatangaza ujio wa mwanga mpya utakaoleta haki na amani katika mioyo ya watu wa mataifa. Na nafikiri hicho kinakuwa kielelezo cha maisha ya Mtakatifu Allamano, ambaye alitambua kwamba huu mwanga si kwa ajili yake yeye tu na si kwa ajili ya watu wa Piemonte, eneo lake la kule Torino kule kaskazini mwa Italia, bali alitambua kweli kama alivyosema Nabii Isaya kwamba mwanga huu ni mwanga kwa ajili ya mataifa na kwa ajili ya wokovu wa watu wote. Kwa hiyo moyo wa Allamano ukapanuka, upeo wake ukapanuka, upeo wake ukaelekea mbali zaidi ya mipaka ya Piemonte, ya mipaka ya kule Torino. Na ndio maana basi akawa ni shabiki wa kwanza wa kutangaza wokovu kwa watu wote, wa kutangaza Injili kwa watu wote. Kwa hiyo leo tukitambua kwamba yeye anaongea kuhusu mataifa na anaongea kuhusu misioni, ni kwa sababu kweli aliweza kuelewa na kutambua umuhimu wake, na hivi alikuwa tayari kabisa kujitoa ili aweze kuanzisha kitu, aweze kuanzisha shirika, aweze kuwakusanya vijana, mapadre vijana wa wakati ule katika jimbo la Torino, na hao basi aweze kutafuta uwezekano wa kuweza kuwatuma kama wamisionari sehemu nyingine duniani. Kwa hiyo ndugu zangu, ule upeo wa Mtakatifu Allamano unatufanya leo tuweze kukamilika, na unatufanya leo tuweze kushangilia kama wamisionari wa Consolata, lakini kama kanisa, kwa sababu yeye amefaulu kutangaza Injili ambayo alitambua kwamba kama Mtume Paulo katika somo la pili kwamba sio swala la majivuno, sio swala la kujua tu Injili, ila alitambua kwamba ole wake kama hata tangaza hiyo Injili, ole wake kama hatajifungua, hatafungua moyo wake na hivi kuweza kuwafikia watu wengine, na sio watu wengine waliokuwa karibu tu, bali watu wengine vile vile waliokuwa mbali, waliokuwa katika maeneo mengine ya dunia.
ili waweze kutangaziwa kwamba ufalme wa Mungu u karibu. Na hivi basi alielewa wazi kwamba wito ambao tunausikia katika Injili, enendeni ulimwenguni kote ili mkatangaze Injili, aliona kwamba kweli ni wito kwake, lakini ni wito ambao utahitaji kuwashirikisha watu wengine ina kwa umoja na kwa kufanya kazi na watu wengine ataweza kuwafikia watu wengi zaidi na ataweza kufikia mataifa mengine. Kwa hiyo basi tunaona kwamba kweli huyu baba alikuwa mtu wa misioni. Alitaka siku moja kweli aweze kushangilia na kumshukuru Mungu kwa nafasi ambayo amepewa katika kanisa hili, katika ulimwengu huu. Na hapo ndipo tunaona vile vile mwelekeo wake ule wa kifamilia, wa kuona kwamba familia ni kitu muhimu, familia ni kitu ambacho kinawezekana, familia ni tunu na uwezekano nyenzo kubwa katika maisha ya kibinadamu. Kwa hiyo kama leo tunaongea kuhusu synodality, ni kwa sababu kweli hata huyu baba Mtakatifu Allamano alikuwa na wazo hilo, na alikuwa na wazo katika utekelezaji, katika umisionari wake, akihakikisha kwamba kama kweli tunataka tufanikiwe katika umisionari wetu, basi ni lazima tufanye kazi kwa pamoja kama familia ya Mungu, tuweze kuwafikia watu na tuweze kutoa huduma yetu ya kimisionari kwa watu wote. Kwa hiyo akitambua wazi kwamba utakatifu wetu ndio kitu cha msingi, kwa sababu katika kupambana, katika kutafuta huo utakatifu, basi utaweza vile vile kuwasaidia wengine ili waweze kuiona sura ya Mungu, waweze kuona uwema wa Mungu, waweze kuona upendo wa Mungu kwa njia.